Tusidanganyane ya kwamba usiku wa cheo ni jinyota kubwa ambalo kwamba linapita ndani ya usiku huo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna jinyota kubwa litakalopita siku hiyo, bali usiku wa cheo, ikhwata liman, Allah ameuelezea usiku huo kunakuwa na amani, kwa sababu ni usiku ambao malaikatu rahman wanatembea ndani ya usiku huo wakiwa wanaongozwa na jemedari ambaye ni nani? Jibrilu alayhi salam. Kwa usidanganye watu bwana, ni jinyota kubwa ukawaambia watu wallahi nimeona Lailatul Qadri. Ehe, umeiona ikoje? Bonge la nyota limepita. Umuongo, hiyo sio Lailatul Qadri. Wa Lailatul Qadri, na huu usiku wa cheo, tabdau min ghurubi shamsi, unaanza tu linapozama jua, watantahi bitului lfajri, na unamalizika pale kunapoingia alfajiri. Ndio maana ukitaka kuianza itikaf ile siku ya 20 kabla jua halijazama, ushahamisha virago vyako, kila kitu ndani ya msikiti. Wewe na ibada, ibada na wewe, vyoo ni vya misikitini. Asije mkeo akakwambia my love, my sweetheart, my love, na kutamani wadudu wanitambaa kwenye mwili. Ukitoka tu kwenda nyumbani, itikafu ishaharibika. Unielewe ni hivyo. Hii tunayokuja hapa tukawa tunaswali qiyamu layl katika zile siku 10 zile, si itikafu baba ile. Pale tunasimama kwa ajili ya ibada, ni kwa sababu kule nyumbani huna uwezo wa kusimama kisimamo kirefu kwa sababu hujahifadhi Qur'ani vyema, lakini haimaanishi ya kwamba Lailatul Qadri usiku wa cheo ukipita ya kwamba we haumo. Umo ndani, kwa sababu itakuwa uko ndani ya ibada. Shekhe, twaelewana? Sasa ikiwa mathala uko ndani ya ibada, usiku wa cheo umekupitilia, Allahu akbar, unahesabika ni miezi 1000 umefanya ibada, miaka 83, na yawezekana maskini ya Mungu hata miaka 80 usifike, lakini tayari ushahesabiwa wewe ndani ya miaka 83 umedumu kwenye ibada.